Tuangazie masuala ya afya ambapo wakuu wa shirika la afya duniani WHO wamezuru kaunti ya Garissa kutathmini hali ya kupambana na kipindupindu eneo hilo na jinsi serikali ya kaunti na Wizara ya Afya WHO zinaweza kushirikiana na kudhibiti ugonjwa huo. Aidha, mkuu wa shirika la WHO amesema kutokana na ongezeko la mchamko wa kipindupindu katika mkoa huo, kuna mpango wa kutenga hospitali maalum ya kuwasaidia wagonjwa wa kipindupindu eneo zima la kaskazini mashariki mwa Kenya. Mwanahabari wetu Yusuf Mahat Abdi alikuwa anafuatilia ziara hiyo kuandaa taarifa ifuatayo.
Tangu mlipuko wa ugonjwa ya kipindupindu kaunti ya Garissa, takriban watu 2,000 wameambukizwa, ishara kwamba ugonjwa huo unasambaa haraka. Kisa cha kwanza kiliripotiwa katika kambi ya wakimbizi ya Dadaab. Wizara ya Afya inasema itazindua kituo maalum cha matibabu kuwahudumia wakazi wa kaunti ya Garissa pamoja na kaunti jirani kama mojawapo ya njia za kudhibiti mchamko wa kipindupindu kupitia chanjo sahihi.
There is an ongoing cholera outbreak in some counties in the country, including Garissa. WHO has been in the forefront to supporting the response to that outbreak. So WHO has been on the ground from the very first days of that outbreak.
Mpaka sasa watu 11 wamepoteza maisha kutokana na ugonjwa huu, huku wakazi wakiraiwa kutembelea zahanati za karibu kila wanapopata dalili za kipindupindu.
There isn't the oral cholera vaccine exercise that we've been having in the county and in Garissa County and in three other counties. In Garissa County, we've had covered over 930,000 people who have been actually vaccinated.
The major issue is water and sanitation. Once we address the issue of water and sanitation, cholera will disappear. We have done oral cholera vaccination, but that is not a magic bullet, I would say. Other measures really need to be taken care of. Personal hygiene, clean water, proper handling of food, that is really key.
Kaunti jirani za Wajir na Tana River pia ni miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na mchamko wa ugonjwa huu. Kusambaa kwa haraka kwa ugonjwa huu kutokana na maji machafu na ukosefu wa maji ya kutosha kutokana na ukame. Aidha, watu na binadamu wanapigania bidhaa hiyo inapopatikana. Vilevile, mizoga ya mifugo wanaoangamia kutokana na ukame inachangia uchafuzi wa maji. Baadhi ya dalili za kipindupindu ni pamoja na shinikizo la chini la damu, kutapika, kuhara, kulegea kwa viungo vya mwili, kupoteza unyumbufu wa ngozi miongoni mwa mengine. Huku idadi ya wanaoambukizwa ugonjwa wa kipindupindu ikizidi kuongezeka, wakazi wanaraiwa kufuata maagizo ya Wizara ya Afya ili kuzuia kuenea kwa ugonjwa huu hatari. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.